Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Popote mlipo mnapoendelea kufuatilia masomo katika chaneli hii ya Maranatha, na wasalimu katika jina lake Bwana wetu mpendwa sana Yesu Kristo. Katika mfululizo wa kujifunza masomo yetu haya ya uamsho katika nuru hii ya mpango wa ukombozi, mnaofuatilia mtaona wazi kwamba tumefikia katika lile somo la 7 na tunaendelea kupiga hatua kuendelea katika masomo mengine ya msingi sana ambayo yatatuwezesha kujua nini ambacho Bwana anahitaji tuweze kukifahamu kwa wakati huu mchache sana ambao wewe na mimi tunaishi. Na siku ya leo ndugu zangu, nina ujumbe kwa ajili yako, ujumbe maalum kabisa kwa dakika hizi chache ambazo tutakuwa pamoja hapa. Naomba tuanze na hii nukuu ambayo inapatikana katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 20 katika paragrafu ya kwanza. Tupate kuomba. Baba yetu mpendwa sana, unaishi juu mbinguni na katika mioyo yetu, muda huu Bwana tunahitaji kutafakari maneno yako kwa dakika hizi chache. Tunaalika uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, ukanitumia kama chombo kuwasilisha huu ujumbe, nami pia nikapate kile ambacho natamani niweze kukipata. Tunaomba haya yote kupitia jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, ambaye ni Bwana na mwombezi wetu. Amina. Nukuu hii inatoka katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 20 paragrafu ya kwanza, na maandiko matakatifu anasema hivi na nabii kwamba, je, tunatakiwa kungojea hadi kutimizwa kwa unabii wa mwisho kabla ya kusema kitu chochote kuhusu huo unabii? Maneno yetu yatakuwa na faida gani sasa? Nabii anauliza swali, kama ikiwa tutakaa kimya hadi unabii utakapotimizwa na sisi tukasema chochote wakati huo ambapo unabii utakuwa umekwisha kutimizwa. Nabii anauliza swali, maneno yetu yatakuwa na faida gani sasa? Je, tungojee hadi hukumu za Mungu zimwagwe juu ya waasi kabla ya kuambia namna ya kuziepuka? Imani yetu iko wapi katika neno la Mungu? Maana wewe na mimi tukisoma kuhusu maandiko matakatifu kuhusu imani, tunaona wazi kabisa imani haitarajii mambo yanayoonekana. Imani inatarajia vitu ambavyo havionekani. Sasa ikiwa tutangoja mpaka mambo yatakapotimia ndipo tuseme kitu fulani, basi tutakuwa tumekwisha chelewa ndugu zangu. Maandiko yanasema kwamba je, tungojee hadi hukumu za Mungu zimwagwe juu ya waasi kabla ya kuambia namna ya kuziepuka? Imani yetu iko wapi katika neno la Mungu? Maandiko yanasema tena, je, ni lazima tuone mambo yaliyotabiriwa yakitokea kabla ya kuamini kile Mungu alichosema? Tunapaswa kungoja mpaka mambo yale ambayo Mungu ametabiri yatimie ndipo tuseme kitu fulani? Maandiko yanasema katika miale iliyo wazi kabisa nuru imetujia kutuonyesha kwamba siku kuu ya Bwana ipo karibu hata mlangoni. Hebu tusome na tuelewe kabla hatujachelewa. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba nuru iko wazi kabisa, nuru ya maandiko matakatifu. Na tunapoenda katika kitabu kile cha waraka wa pili wa Mtume Petro, tufike pamoja ndugu zangu katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Petro, tusome maandiko yanasema nini kuhusu hii nuru ambayo tunaambiwa kwamba imetujia sote. Tufike katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Petro. Tutasoma waraka wa pili wa Mtume Petro sura ile ya kwanza mstari wa 19. Maandiko yanasema nini kuhusu hii nuru ambayo tunaambiwa kwamba hapa inasema katika miale iliyo wazi kabisa nuru imetujia kutuonyesha kwamba siku kuu ya Bwana ipo karibu hata wapi? Hata mlangoni. Hii nuru ambayo nabii anaiandika ni nini? Maandiko yanasema hivi kwamba katika kitabu cha waraka wa pili ya Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 19 inasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Kwa hiyo maandiko yanasema neno la unabii ni imara zaidi, lakini hili neno la unabii linafananishwa na taa, linafananishwa na nuru. Kwa hiyo hapa tunapoambiwa kwamba katika miale iliyo wazi kabisa nuru imetujia, hii nuru inazungumziwa hapa ni taa au ni neno la unabii ambalo wewe na mimi tukiliangalia, ndugu zangu, linatuonyesha wazi kabisa tuko wapi na nini kitakachotokea baada ya hapa tulipo. Na hapa nukuu hii inasema kwamba katika kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 20 katika paragrafu ya kwanza, maandiko yanatuasa kwamba hatupaswi kukaa kimya hadi ule unabii uliotabiriwa ukitimia ndipo tuseme kitu fulani.
Ndugu zangu, tunaishi katika huu mwaka 2024, mwishoni kabisa mwa huu mwaka 2024, na tarehe ya leo ni tarehe ambayo Marekani imekaa imefanya uchaguzi kumchagua rais. Tulisema wazi katika masomo yaliyopita, wewe na mimi ambao tunafuatilia masomo na katika majarida mbalimbali tulioweza kuyachambua kwa pamoja, tumeona wazi kabisa matokeo ya uchaguzi wa Marekani, hatuangalii rais nani, lakini kile ambacho kitakachotokea mwishoni mwa huu uchaguzi au baada ya huu uchaguzi, ndugu zangu, tunaenda kushuhudia Marekani ikienda kunena kama joka. Tutashuhudia Marekani ikienda kuingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, kuingia katika mapinduzi ya Marekani, ambayo haya mapinduzi yataenda kupelekea kile kitu kinachoitwa taabu ambayo mfano wake haujawahi kuwapo. Na tulisoma nukuu katika kile kitabu cha Manuscript gombo la 5 ukurasa wa 305 paragrafu ya 4. Ili nukuu iko wazi kabisa, nasema kwamba katika miji mbalimbali, imetajwa miji China, imetajwa India, imetajwa Marekani. Tunaambiwa hiyo yote kuna hali ambayo inatokea sintofahamu, ambayo hiyo hali ya sintofahamu zote zinazotokea ndugu zangu zinaenda kupelekea kwa vita ya kiraia ya Marekani, ambayo hiyo vita ya wenyewe kwa wenyewe katika taifa la Marekani itapelekea kuwe na wakati wa taabu mfano wake haujawahi kuwapo. Kwa hiyo tunaishi ukingoni kabisa ndugu zangu mwa mambo haya kutokea, na hivi karibuni kabisa tutashuhudia Marekani ikienda kunena kama joka, na hivyo Marekani itaenda kupitisha sheria Jumapili. Na ndugu zangu, tunapozungumzia haya mambo tunayapata katika Ufunuo sura ya 13. Tunapenda kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Maandiko yako wazi kabisa yanatuonyesha nini kitatokea baada ya taifa la Marekani kupitisha sheria ya Jumapili ya kitaifa. Maandiko yanatuambia katika Ufunuo sura ya 13, ukisoma sura yote lakini pia kusoma Mathayo sura 24, tumeona wazi kabisa tuko katika ule mstari wa 8 ambao unasema kwamba ni mwanzo wa utungu. Mstari wa 9 unazungumzia kupitishwa kwa sheria ya Jumapili. Labda tuanze Mathayo sura ya 24. Tunarudia haya mambo ambayo tumeweza kuyachambua ndugu zangu kwa pamoja, kwa wale ambao wanaofuatilia, lakini tunapoendelea kujifunza na masomo haya ya Uamsho katika channel hii utaweza kupata vingine vingi kwa neema ya Bwana. Basi maandiko yanasema hivi katika Mathayo sura 24 tunaposoma mstari ule wa 9, ambapo mstari wa 8 anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Na tuliona wazi kwamba tunaishi mwanzo wa utungu kuanzia mwaka 2020. Na mwaka 2020 kitu ambacho kilipelekea mwanzo wa utungu kulikuwa na mambo makuu matatu. Kulikuwa na njaa, kulikuwa na magonjwa, kulikuwa pia na matetemeko au mabadiliko ya tabia nchi. Na haya magonjwa tunazungumzia ndugu zangu ni magonjwa ambayo yanakumba ulimwengu mzima ambayo yanaitwa ni pandemic. Na hivi karibuni tumeonywa kwamba dunia inasema tena kwamba kuna ugonjwa mwingine unakuja. Mwaka gani? Ni mwaka ujao. Sio mwaka ujao tena, sasa ni miezi ijayo, kwa sababu sasa tunaishi mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2024, tunaingia mwaka 2025. Tulishuhudia mengi yaliyotokea katika mwaka wa 2020 ambapo kulikuwa na vizuizi, watu walizuiliwa wasiondoke, waliokuwa wanaishi mijini walizuiliwa wasiondoke kwenda vijijini, ambao walikuwa wanakaa vijijini hawakuweza kuingia mijini. Kwa hiyo walioweza kufaidika na maisha ni wale ambao walikuwa wanakaa maeneo ya nje ya miji, mahali ambapo wangeweza kujipatia chakula chao wao wenyewe. Lakini tunaonywa mara nyingi kuhusu kutoka mijini, lakini bado huu wito haujaweza kueleweka kwenye akili zetu. Bwana anataka kutusaidia hatua kwa hatua, kutuondoa mahali pa shida, kutuleta mahali pa raha. Huu ni upendo wa Bwana. Basi maandiko yanasema hivi katika mstari wa 9, baada tu ya mstari wa 8, maandiko yanasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao wataua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya jina langu. Tumesema jina la Mungu. Tumejifunza masomo mengi sana. Kama haujaweza kufuatilia, basi ukianza kufuatilia somo la kwanza mpaka somo la 7 utaona wazi tumeanza kugusia baadhi ya vipengele kadhaa ambavyo tunataka kuweza kuvichambua kwa undani kwa kadiri Bwana atakavyozidi kutupatia nafasi. Tumeona kwamba jina la Mungu, unaposikia jina la Mungu ni tabia ya Mungu, na hii tabia ya Mungu inadhihirishwa katika sheria yake Mungu wetu, na sheria ya Mungu hii ina amri kumi, amri kuu kumi. Na hizi katika hizi amri kuu kumi za Mungu, katika amri ile ya 4 ya Sabato ndiyo amri pekee ambayo inadhihirisha tabia ya Mungu kwa uzuri kabisa. Maandiko yanasema hapa watu wa Mungu watachukiwa, watasalitiwa, watauawa kwa ajili ya jina la Mungu, na hili jina la Mungu linadhihirishwa katika sheria yake, katika sheria ya Sabato. Kwa hiyo watachukiwa na kuuawa na kusalitiwa kwa ajili ya Sabato. Sasa hapa tunaambiwa watu watauawa, watachukiwa na kusalitiwa. Mahali pengine katika maandiko matakatifu unapoweza kuona kwamba watu wa Mungu wanasalitiwa, wanauawa, amri ya kifo inapowekwa mahali pengine ni katika Ufunuo sura ya 13. Baada ya kupitishwa kwa sheria Jumapili, unaposoma Ufunuo sura ya 13, ukisoma kuanzia ule mstari wa 15, maandiko yanasema akapewa Pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo watu watauawa wakati ambapo Marekani itakapopitisha sheria ya Jumapili kwa nguvu ya kutoka Rumi, Vatican, kutoka katika upapa. Upapa utaenda kuishinikiza Marekani ipitishe sheria ya Jumapili. Kwa hiyo dini na serikali vinaenda kuungana. Na wewe na mimi ndugu zangu tumeshuhudia mambo mengi sana. Tumezungumzia kuhusiana na project ya 2025. Tumeweza kuona mambo kadhaa katika project ya 2025. Hii project ya 2025 inazungumziwa na watu wengi sana duniani, lakini mimi bado sijazungumzia hii kitu, lakini naamini kwamba ukipata nafasi kwa muda wako unaweza kuingia mtandaoni kutazama kuhusiana na project ya 2025. Na moja kati ya mambo ambayo Marekani raia wake wanahitaji pia, wanasema wanataka wamuone Mungu katika taifa la Marekani. Na Rais Trump amesema, huyu mgombea Trump amesema kwamba yeye pia anaenda kumuinua Yesu, anaenda kumuinua Mungu katika taifa la Marekani. Sasa swali la kujihoji ni kwamba ni mahali gani au ni kitu gani kinaenda kutokea pale ambapo dini inapoenda kuungana na serikali, pale ambapo serikali inaanza kutambua mamlaka ya dini. Na kinachozuia amri ya Jumapili isitokee ni kwa sababu moja, kwa sababu ya katiba ya Marekani inataka kuwe na uhuru wa dini pamoja na uhuru wa serikali. Lakini vikienda kuungana kwa pamoja, ndugu zangu, ni sana kukaribisha upapa kwa mikono miwili katika taifa la Marekani. Tutashuhudia mengi ya kutisha, mengi ya kushangaza katika taifa hili la Marekani. Ndugu zangu, tuko tayari katika haya mambo yanayokaribu kuipata dunia hivi karibuni. Tuliona usalama pekee ni kuwa na mahusiano ya Mungu, ya mtu binafsi na Mungu, yeye kama yeye aweze kumjua Mungu, kila moja aweze kumjua Mungu binafsi. Ndugu zangu, huu ndio utakuwa usalama wetu pekee. Na mambo mengi sana yanaendelea mwishoni mwa huu mwaka. Tutaweza kuwa pia kuwa na nafasi ya kukaa kuchambua mambo kadhaa ambayo yametokea katika huu mwaka 2024. Tunapoenda katika mwaka 2025, ndugu zangu, ni mwaka wa tofauti kabisa, ni mwaka wa kihistoria kwa namna yake. Mengi yanaendelea na mengi yatatokea. Bwana tusaidie sana. Katika haya masomo ndugu zangu, mwishoni kabisa mwa haya masomo tunatamani kuweka katika flash, na hizi flash zitakuwa mbaraka kwa yoyote ambaye atakuwa anaweza kufuatilia masomo haya kwa njia ya radio au TV. Unaweza ukachukua flash ukakaa na jirani yako nyumbani na marafiki zako ukawaalika, wakatazama kwa pamoja, mkabarikiwa kwa pamoja. Tumefanikiwa kwa neema ya Bwana kupata nafasi ya kununua flash kadhaa. Hizi flash kama unavyoweza kuziona hapo, zina ukubwa wa GB 4. Hizi flash zitawekwa masomo, yani video pamoja na audio, masomo kwa njia ya sauti. Na haya masomo yataweza kuwafikia watu wengi sana katika vijiji na katika miji pia, yataenda kupenya katika nyumba za Waadventista wa Sabato. Ukipata nafasi na wewe unaweza ukanunua flash huko, ukapakua haya masomo, ukaweka kwenye flash, ukawafikishia wenzako Waadventista wa Sabato. Huo ni upendo na huo ni uinjilisti kwa kipindi kifupi sana ambacho tunaishi ndugu zangu. Bwana anataka kutuamsha na kutusaidia kujua mzigo mzito wa kazi ambao umewekwa mabegani mwetu. Bwana atusaidie, Bwana atubariki na kutakia wakati mwema. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kuchunguza neno kila wakati, hakikisha kwamba taa yako haizimi, lakini pia unakuwa na mafuta ya akiba. Maranatha.